Ladies and gentlemen, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Happy Wednesday. Hii leo ni wiki tangia Raila Odinga alipoweza kufariki, kwa sababu alifariki Wednesday last week. Rigathi Gachagua amelazimika kukatisha ziara yake kuelekea Bondo, Siaya County, Opoda Farm pamoja na Kang'o Kajaramogi kuweka ua lake katika kaburi lake Raila Odinga, kisha vile vile aweze kutoa heshima zake. Gachagua alikuwa anaelekea pale silently, chini ya maji, kwa sababu hakufika kwenye mazishi ya kitaifa jijini Nairobi na hakufika mazishi ya Raila Odinga upande wa Jaramogi Oginga Odinga siku ya Jumapili. Na kitu ambacho kimemfanya Rigathi Gachagua kuvunja na kuairisha safari yake kuelekea upande wa Kang'o Kajaramogi ni matamshi ambayo yaliweza kutolewa na gavana wa kaunti ya Nyeri, kunradhi, Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga aliweza kutoa kauli akisema kwamba yeye anaona ni vizuri Raila aliweza kufariki kwa sababu maendeleo kutoka kwa serikali ya William Ruto yalikuwa yameelekea Nyanza sana kuliko Mlima Kenya. Kitu ambacho viongozi wa Rigathi Gachagua wamejitokeza na kusema kwamba maneno hayo ya Mutahi Kahiga yalikuwa ni yake na wala sio sisi tulimtuma. Unajua penye William Ruto yuko anasikia vizuri sana. Penye President Ruto yuko anafurahia sana, kwa sababu ugomvi wa Mlima na Nyanza unaendelea na unaonekana hakuna siku ambayo Nyanza na Mlima wataelewana tena kukua kwenye saidi moja. Na hivyo ndivyo William Ruto anataka, ili jinsi ambavyo Mlima itaamua Nyanza wasiwafuate. William Ruto anataka kwamba Mlima ikiimba ni one term, Nyanza wasiimbe one term. And that is the reason as to why William Ruto is sponsoring anybody who is against Rigathi Gachagua. And we all know Gladys Wanga is sponsored to hit Rigathi Gachagua. Hicho sio kitu cha kuambiwa, ni kitu tu cha kuona. Na unajua kuna baadhi ya viongozi ambao baada ya Raila Odinga kufariki lazima wasungumze kwa sauti zaidi ili waonekane kwamba walikuwa karibu na Raila, ili waonekane bado wao ni viongozi, ili waonekane they can do without Raila Odinga. The likes of Gladys Wanga and his team. Sasa Mutahi Kahiga aliweza kuleta tension sana kwa sababu as we speak Rigathi Gachagua is communicating with Mama Ida Odinga, not Gladys Wanga. Is communicating with Ida Odinga, na alikuwa amewaambia kwamba atatembea pale, lakini sasa wakaanza kumuuzia uoga mapema. Na nielewa mpenzi mtazamaji, wakaanza kumkataza asikanyage pale.
We heard yesterday that Gachagua and his team were supposed to pay homage to the home of Raila Amolo Odinga. We urge Gachagua, never, never, don't step in Bondo. Don't step in Bondo, as your statements are not very, very friendly to us as ODM.
Mimi nina imani kwamba kila Mkenya yuko na uhuru wa kutembea mahala kokote ambako anataka katika taifa letu la Kenya. Siasa sisifanye tuchukiane jamani. Sisi wavulana au sisi vijana Gen Z, we are beyond this.
Tusikubali kukua incited jamani. Tusikubali kukua incited. Unajua baada ya Raila Odinga kuaga dunia, William Ruto anataka kuweza kucreate a team ambaye atakuwa anatumia katika uchaguzi wa mwaka 2027. Na kuna viongozi ambao walikuwa wameahidiwa kwamba watapewa nafasi ya deputy president au running mate akina Gladys Wanga. So they must speak, waonekane wako janta, wako wera, wanamtetea William Ruto ili ifikapo 2027 William Ruto aweze kufanya nini? Aweze kumpea hicho cheo. Juzi William Ruto baada ya Raila Odinga kuaga dunia aliweza kusign miswada ambayo inawakandamiza wananchi, ambayo inawanyang'anya wananchi uhuru wa kuzungumza. Akina Gladys Wanga hawaoni kwamba William Ruto alienda kinyume na matarajio ya Raila Odinga. Adui ambayo wanaona ni Rigathi Gachagua, lakini hawaoni adui William Ruto kwa wananchi. Wapenzi watazamaji, kabla hatujaanza kusema oh sijui Gachagua ni mbaya, oh sijui nani mbaya, hebu jiulize William Ruto amefanya nini? Cha kwanza kusema kwamba sijui ni two term, sijui nini, amefanya nini? Let's go back to factory settings. Ni nini hichi ambacho amefanya ambacho kinakufurahisha na uweze kusema two term? Tujiulize maswali. I'm not against President Ruto, but I'm just asking. Amefanya nini cha kuweza kusema kwamba afadhali Ruto kuliko wale wengine? Tusipochunga tutapiganishwa. Unaona the way serikali ina sponsor vita kati ya Mlima na Nyanza. Tutapiganishwa, alafu wakati ambapo damu imemwagika ndio wataanza kujitokeza waanze kusema kwamba oh, siasa tusiweke kwa roho, oh, tusiuane. Let me tell you, vijana tuchanuke, tusifuata hao wanasiasa. Hao wanasiasa wanaelewananga, hao wanasiasa ni marafiki. Mahala ambapo wanatofautiana ni mirengo. Kitu kibaya kiweza kutokea katika taifa letu la Kenya, utakuta hao wanasiasa wamekuja pamoja, sisi ndio tutabaki kwa mataa. So tusikubali kuchochewa tuweze kuwachukia wengine. Number one, kitu ambacho kimemfanya Rigathi Gachagua kutoenda Bondo ni kwa sababu ya hotuba ambayo iliweza kutolewa na Mutahi Kahiga, ambayo imeweza kuleta tension kati ya Mlima na Nyanza. So hata uwepo wake upande wa Nyanza hawangemuona yeye kama mtu ambaye yuko na maana, wangemuona tu kama ni yeye aliweza kumtuma mtu ambaye anaitwa Mutahi Kahiga aende kuzungumza cheche za chuki. Number 2, jinsi ambavyo ulisikia viongozi hao wakisema kwamba Rigathi Gachagua asikanyage Nyanza, Gachagua amesense kwamba kuna kikundi ambacho kimeweka tayari ama kimewekwa tayari, akionekana pale waweze kumpiga mawe. Sijui wazo lako ni lipi? See you in the next video.